Hello, another topic, another tips. Leo tutazame nguvu za kiume. Nguvu za kiume sasa hivi kwa kweli imekuwa ni tatizo la wanaume wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakitafuta namna fulani za kujiweka sawa, lakini bila kujua source kubwa ya tatizo ni nini. Source inaweza kuwa ni vitu mbalimbali, matatizo yako mbalimbali ambayo yanasababisha hali hiyo kutokea. Sasa kama uko na hali hizi: moja, kukosa hamu ya seksi; mbili, kutorudia tendo; tatu, kuwahi kufika kileleni; nne, ume kulegea; tano, ume kushindwa kabisa kusimama; sita, kutofika kileleni. Pengine kuna hali ulishaipitia huko nyuma ujanani, especially kwa vijana ambao wanaanza kukua, wengi wao hupiga punyeto. Sasa hali hiyo mara nyingi inasababisha kuvaliwa na yule jini mahaba ambaye huwa ana tabia kuchukua zile shahawa. Sasa mpaka inafika watu wengi wanashindwa kuacha kwa sababu inakuwa ni kama hali hiyo inakuwa ni inatengeneza uraibu fulani, kwa sababu inakuwa ni kama kilevi fulani, mtu anashindwa kuacha kabisa. Sasa hiyo inafanya watu wengine mpaka inafika stage wanaamua kutumia dawa za mkongo au lotion fulani ili kumfanya pengine achelewe, kwa sababu anahisi akiwa au anaona kwamba akiwa na mpenzi wake anakuwa hawezi kumtimizia haja yake. Sasa kama unapitia hizo hali zote, nisiende in deeply sana, tutazame tiba hii. Hebu tafuta hizi dawa, tafuta hii dawa. Nenda maduka ya tiba asilia, tafuta dawa moja inaitwa mwelewele. Tafuta hiyo dawa, at least hata ukipata robo ni sawa. Utapopata ile robo ya huo mwelewele, tafuta na mafuta yake haya. Baada ya kupata hayo mafuta, sasa utakuwa unachukua kijiko kile cha ule unga ule mwelewele, unaweka kwenye uji ama supu. Unakunywa mara mbili hata kwa siku. Utafanya zoezi hilo ndani ya siku 7 mpaka 14. Alafu pia kama utapata pia na mafuta yake ya huo mwelewele itakuwa ni vyema zaidi. Yale mafuta utakuwa unatumia kuchua ule uume wako, lakini sio unachua kiasi kwamba mpaka unaumiza ule uume. Unachua taratibu, tena especially kwenye kichwa kile cha uume wako. Utakuwa unafanya hilo zoezi ndani ya siku kadhaa. Pili, upendelee pia kufanya baadhi ya mazoezi ambayo yatakufanya urejeshe nguvu na kula matunda. Pia punguza kutazama picha hizi za ngono, itakufanya wewe kukaa sensitive zaidi na kurudi katika hali yako ya mwanzo. Sasa kama umependezwa na somo hili, please follow and share. Nikutakia siku iliyo njema. Thank you.